Na kanisa yote, God is good and all the time. Asante sana Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa machache sana, na ningependa kujiunga na wenzangu wote ambao wamezungumza kusema karibu sana hapa nyumbani, na asante kwa kucreate nafasi ili huje tuombe Mungu pamoja katika kanisa hii yetu hapa Keiyo South Constituency. Tunasema karibu sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi hayo and your consideration. Mheshimiwa Rais, wacha mimi nikuombe ruksa kukosoa watu wachache ambayo wanasema kwamba serikali yako inasema maneno na haiwezi timiza. Na unikubalie nitumie eneo bunge ambalo mimi nawakilisha ya Keiyo North. Mheshimiwa Rais, niko na mengi ya kukushukuru sana. Kwanza kabisa ni shule ambayo tulikuomba yetu ya Kipsoen TTI ambayo ulikubali na ukapitisha katika baraza la mawaziri iwe National Polytechnic, na tunasema asante sana. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ni kuwanja yetu ya Kamariny. Wewe ulisikiza ukasema tutulie, na tunapozungumza sasa advertisement imewekwa, evaluation inaendelea, na tunasema asanteni sana Orabati. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, ni soko ya Iten. Kuna ile soko ndogo inaendelea, na sasa ile ingine ya milioni 350 ambayo ulituahidi, na tayari contractor amepatikana na anakuja kufanya ground breaking na kuanza kazi hivi karibuni. Nasema asante sana Orabai. Ya tano, Mheshimiwa Rais, ni maneno ya maji. Tuko na dams kidogo kidogo ile ya nyumbani ambayo ulikuja ukafanya, na nilisema lazima niseme kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuprove kwamba the government is working and it is delivering. Tuko na ile damu yangu ndogo ya hapo Yoko, tuko na ile ya huko, na juzi hata tulikuwa na waziri tukizindua damu yetu ya Mso huko. Takriban manyumba 20,000 inaenda kufaidika na hiyo maji for their domestic use. Orabati. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni mambo ya fertilizer. Unajua tumechukua for granted hii mpango ya fertilizer. Tunafaa tufahamu kwamba without intervention ya serikali tungekuwa tunanunua fertilizer na shilingi 7,000. Lakini Mheshimiwa Rais, au wakulima wamefurahi, kila mtu amepanda mahindi, sasa imebaki kuweka CN. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nimesema let me use this platform kukosoa watu ambao wanasema serikali haiperform. Serikali is delivering and is doing a lot of work. Ya mwisho ni barabara yetu ya Nyaru Iten. Tulikuomba na Mheshimiwa Kimaiyo maneno ya recarpeting, tayari Kenya amemaliza kazi yao, na hivi karibuni Kenya gere carpeting oret all the way from Nyaru akoi Iten gerebo serikali. Ya mwisho ni hostels, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulipokuwa Kipsoen hapo ukasema tutajenga hostel. Saa hii tunapozungumza hostels imekuwa advertised, watoto wetu watakuwa housed, na sio Kipsoen peke yake, hata hapa Keiyo South na mpango yote. Kwa hivyo tupigie Rais makofi na serikali ya Kenya for the delivery of services ambayo inafanya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni mimi nataka kukuambia na kukuhakikishia kwamba tunakuunga mkono kwa hii juhudi ya kuwaleta Wakenya pamoja. Ile mpango ambayo unaleta Wakenya pamoja, sisi wote we are behind you and we will support you. Hata ule Kalonzo Musyoka who seems to be having a lot of energy, Your Excellency, please ikochi kwa wake mtu kwenye karibu, because sisi tunaona wao pia wako tayari kujiunga na wewe so that we can push and we can move our country going forward. And lastly, Your Excellency, ni hii maneno ambayo watu wameanza kuchezea nchi. Sisi wote tuliamka asubuhi na mapema kukupigia kura na tukakupa kiti ambaye kikatiba iko na vyombo vyote vya kutawala nchi. Kwa hivyo watu wasionelee kwamba rais akiwa mtulivu, now you can do whatever you want to do na kujaribu kuharibu nchi. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanaharibu usalama wa nchi wakisema kwamba it is their right kutoa matusi, kusababisha vurugu, kuleta uchochezi. Those people must remember that in as much as you want your right to be respected, you must also respect our rights, those of us who believe in unity, cohesion, peace and umoja ya Wakenya wote. Kwa hivyo asante sana Mheshimiwa Rais, tunakupenda, tunakuenzi na tunakuheshimu. Nebo let, Your Excellency, ameche amwaun kityo alechin chamin bichu nebo kwong'ut. Ngiker kosistos kuchu ndakienye mugulelwogik kwai kochomu Chemindelil, Your Excellency.
Ameche alechin kichomin ak ameche alech biikab Kalenjin makany keberbere ak kerib kechesane ng'echeret. Kiibe kenyisiek 20 sikoitwech William Samoei Arap Ruto yu ak Mungu. Ongerib ak ketegis amat koek achek chekesomesani lagok ngoit bitonin koboisie Kiingereza kochobe president ak kochobe taifa nenyon nebo Kenya. Sikyin iman ng'alechata? Maetan. Kwa hivyo kutoka leo tuwe na maadili mzuri ili tuweze kusukuma taifa letu kwenda mbele. Mwisho, Your Excellency, kuna msichana hapa ambaye alikuwa kielelezo kwetu sisi viongozi wadogo. Chito nekiyasa chu siasa mining ko Chero, MCA nekibo koroni keny. Your Excellency, cham kotoreti Waziri Kipchumba ngolo olo atkinye ko seneta ak ne ak ne. Lakini katekeamen ngutum komi ng'atip. Mheshimiwa toret Chero ini ikochi akot kobuksong State Lodge Eldoret olo sikorib lagokchi akotoret kaa. Kongoi missing na Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kipsanai. Atachokole ketoret Chero. Atachokole ketoret Chero. Asante. Your Excellency, huyu Mheshimiwa Chero alikuwa MCA mdogo Kenya mzima. Na kwa bahati mbaya akapoteza kiti. Sisi kama vijana wadogo pia hatungependa kuona Chero akihangaika nyumbani. So sisi wote tuko hapo nyuma tukisema ketoret ngo Chero. Asante sana Your Excellency. Sasa niruhusu nimwite Mheshimiwa kutoka pale Aldai, Mheshimiwa Marian. Karibu sana Mheshimiwa. Wapi makofi ya Mheshimiwa
Your Excellency, our CS for Interior, wabunge wenzangu, kanisa na wananchi wa Chepkorio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Marianne Kitany, na nafikiri mkisikia jina Kitany mnajua Kitany inatoka wapi. Sio ni jina yenu? Si mimi ni msichana wenu? So nimekuja huku kuwasalimia na kuwaambia watu huko Nandi, huko Aldai wanawasalimu pia. Na yangu tu ni machache ya kusema kuwa sisi tukiwa wananchi, kama vile pastor ama mhubiri wa leo amesema, tunafaa kujua ama kushukuru chochote ambaye tunapata. President wetu amefanya bidii, na hiyo bidii tunaiona kwa mambo mingi. Mambo ya stima nafikiri nyinyi mnaona tayari, najua huko kwetu iko, hata huku iko. Mambo ya maji, mambo ya barabara, kila kitu chenye tunapata tunafaa kushukuru, kwa sababu kwa hiyo shukrani ndio Mwenyezi Mungu anaweza kutuongezea zingine mengi. So saa zile tukitembea kila mahali pia tukumbuke kuwa tunafaa kushukuru mambo yote ambayo tumefanyiwa. So tunataka kumwambia president wetu asante, na tujue kuwa bado 2027 ni mbali. Hii mwaka ni mwaka wa kufanya kazi, na wewe uko na hiyo nafasi ya kufanya kazi. Sisi ground tutafanya kazi yetu ground. Wewe ukiwa uko Nairobi utufanyie kazi, na najua kuwa wewe utaenda huko China. Ukifika huko China utuletee, ukipata portion yenye utaleta, leta ingine yetu ya huku kwetu, na tutashukuru na tutasema asante, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
kutoka Aldai? Basi niruhusu nimwite Mheshimiwa mjumbe kutoka hapa Uasin Gishu, nominated member of parliament, Mheshimiwa Wainaina. Karibu sana Mheshimiwa. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu?